Huku matayarisho ya ulaji wa kiapo wa gavana mpya wa kaunti ya Meru Isaac Mutuma M'Ethingia yakiendelea katika uwanja wa Mwendanto, mkazi na mwanaharakati Michael Makarina ameandikia jaji mkuu akimtaka kutomteua jaji kusimamia hafla hiyo kwa kile amesema ni ukiukaji wa taratibu za kuapishwa. Mwanahabari wetu John Javakiania anaarifu kutoka Meru.
Maandalizi ya uapisho wa gavana wa Meru unatarajiwa kufanyika hapo kesho. Matayarisho katika uwanja wa Mwendanto yakiwa katika kilele chake.
We are prepared. Tunawakaribisha, tuko na capacity ya kutosha ya kuwa host hapa kesho, tuko na tent za kutosha, kila kitu iko hapa ya kutosha na security hapa iko tight hapo kesho. Na kwa hivyo tunakaribisha watu wote, na hapa kutakuwa free kesho, furaha, kuimba, tuweze kuswear in gavana wetu, tuweze kumpeleka kwa ofisi ili kutoka Jumanne, kwa sababu ako na kibarua kikubwa sana. For the last 2 years Meru imekuwa very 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 divided. His first responsibility is to see how he can unite the people of Meru and also to unite the leadership.
We also expect the former governor, whom we thank so much for the work he's done for Meru, we expect then her to hand over the trampings of power to the incoming governor so that the Meru County can run even better, even with the peace and development can be seen by the people.
Hayo yakijiri, mwanaharakati Michael Makarina, mmoja wa wafuasi wakubwa wa Mwangaza, ameweka ombi kwa jaji mkuu Martha Koome akimtaka asimteue jaji wa kusimamia ulaji kiapo kwa naibu gavana wa Meru Isaac Mutuma. Hii ni baada ya kamati ya uapisho kutangazwa katika gazeti rasmi la serikali tarehe 14 mwezi Machi kwamba sherehe hiyo itafanyika katika uwanja wa Mwendanto, kaunti ya Meru, siku ya Jumatatu ambapo ni kesho tarehe 17 Machi. Makarina alitegemea ombi lake kwa mujibu wa kifungu cha 11(2) cha sheria ya kuchukua madaraka ya gavana ya mwaka 2019 ambacho kinasema sherehe ya kuapishwa inapaswa kufanywa Alhamisi ya kwanza baada ya siku ya 10 kufuatia kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi. Iwapo naibu gavana Isaac Mutuma M'Ethingia ataapishwa hapo kesho, atachukua nafasi ya Kawira Mwangaza na kuwa gavana wa nne wa kaunti hiyo iliyokumbwa na misukosuko ya kisiasa tangu uchaguzi wa mwaka 2022. Kutoka kaunti ya Meru, jina langu ni John Javakiania.